Katika warsha iliyoratibiwa na shirika la Beyond Giving linalotetea haki za watu wenye ulemavu kwa kuwajengea uwezo wazazi wenye watoto wenye ulemavu, kundi la watu wenye ulemavu na waandishi wa habari, ni kwa namna gani wanaweza kuwa mabalozi kwa kundi hili kuondosha dhana ya kuwa tegemezi.
Tujitahidi kujishughulisha na kazi za mikono. Mtu anasema yeye hana mguu mmoja, hafanyi kazi kabisa, huo mguu mwingine na anagonga, anaweza kutembea, anaweza kufanya shughuli za mikono, kushona viatu, kufanya nini. Mwingine unamkuta ana mkono mmoja lakini analima. Mwingine ana mguu mmoja mfupi, yeye ni mlemavu, yuko mtaani anaomba.
Mkurugenzi wa shirika la Beyond Giving Joseph Msuka anaeleza dhumuni la kusanyiko hili, huku mwenyekiti wa chama cha watu wenye ulemavu mkoa wa Mwanza akigusia umuhimu wa kujitambua kwa kundi la watu wenye ulemavu.
Tumeweza kufanya shughuli hii ya kuwakutanisha watu zaidi ya 42 kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa ajili ya uhamasishaji kutetea haki za watu wenye ulemavu, ambapo watu wenye ulemavu imeonekana ni changamoto kwetu kwamba watu wenye ulemavu au watoto wameshindwa kupata haki zao, hususan haki ya elimu. Imekuwa ni changamoto kwa wazazi kuwapeleka watoto wao shule wakifikiri kwamba mtoto mwenye ulemavu hana haki ya kupelekwa shule.
Unakuta naye kwenye familia yake naye kule kuna mtu mwenye, lakini baadaye ukifuatilia unakuta yule mtu anahangaika. Umeona? Kwa hiyo watu wenye ulemavu sisi hatuna tatizo kabisa. Mtu mlemavu akisimamiwa anafika vizuri kabisa na ndoto yake inafanyaje?
Msisitizo uliotolewa hapa ni wazazi kuwapa fursa ya kielimu watoto wenye ulemavu.
Nasema ukishambaini mtoto aina ulemavu alionao, utampeleka shule, lakini utajua una misingi yake unaiwekaje, kwamba huyu anaweza kawa hawezi kujifunza kwa urahisi, si ndio? Lakini nikiwekeza katika kazi zake za mikono ataweza.
Kwa hiyo tujitahidi tuwapeleke watoto shule tu wasome ipasavyo, wasome kama wenye miguu, wenye mikono, wenye macho, ili baadaye waingie kwenye ajira.
Kile ulichonacho ndo kinakuziba wewe kupata kitu, hiyo inakukwamisha, kwa sababu unatakiwa ujionyeshe kwamba mimi nina uwezo gani, usijionyeshe wewe ulivyo.
Ni mpango endelevu unaotekelezwa na shirika hilo katika utoaji wa elimu kwa jamii na makundi ya watu wenye ulemavu.